Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, Bwana Padre Pio. Nasema ni asante kwa Mungu na kwa yote ambayo Mungu anatutendea. Tuendelee kumsadiki Mungu, tuendelee kumtumainia Mungu. Tunaposadiki Mungu, tunapomtumainia Mungu, hutuongoza, hututetea katika maisha. Songa karibu na Mwenyezi Mungu, ni kwa faida yako. Atakutendea makuu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 6, mstari wa 2 hadi wa 9. Mungu akamwambia Mose, mimi ni Mwenyezi Mungu. Nilimtokea Abrahamu, Isaka na Yakobo, nikijulikana kama Mungu mwenye nguvu. Ingawa kwa jina langu Mwenyezi Mungu sikuwajulisha. Tena nilifanya agano nao kwamba nitawapa nchi ya Kanaani ambako waliishi kama wageni. Zaidi ya hayo, nimesikia kilio cha Waisraeli ambao wamelazimishwa kufanya kazi za kitumwa na Wamisri. Nikalikumbuka agano langu. Kwa hiyo waambie Waisraeli hivi, mimi ni Mwenyezi Mungu. Mimi nitawatoa katika nira mlizowekewa na Wamisri. Nitawaokoeni utumwani mwenu. Nitaunyosha mkono wangu wenye nguvu na kuwaadhibu vikali Wamisri na kuwakomboa nyinyi. Nitawafanyeni kuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Nyinyi mtatambua kuwa mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, niliyewatoa katika nira za Wamisri. Nami nitawapeleka katika nchi ile niliyoapa kumpa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Nitawapeni nchi hiyo iwe yenu. Mimi ni Mwenyezi Mungu. Mose akawaeleza Waisraeli maneno hayo, lakini wao hawakumsikiliza kwa sababu walikuwa wamekufa moyo kutokana na utumwa mkali. Neno la Mungu. Mimi ni Mwenyezi Mungu, mimi nitawatoa katika nira mlizowekewa na Wamisri. Mimi ni Mwenyezi Mungu, mimi nitawatoa katika nira mlizowekewa na Wamisri.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, Mwenyezi Mungu anajitambulisha kwetu na anakuja na huduma. Kwamba nira chochote ambacho mmewekewa na Wamisri atatutoa, atawatoa. Mambo ambayo umefanyiwa, vitu ambavyo umefanyiwa na Wamisri, Mungu anaenda kukutoa. Na unaenda kuwa huru. Na unaenda kuwa nini? Huru. Wamisri waliwatesa sana Waisraeli. Waliwafanyia vitu ambavyo sio. Waliwafanyia mambo ambayo sio mzuri. Kwa hivyo Mungu, Mwenyezi Mungu anapoingia katika maisha yako, anasema atakutoa huko. Waliwafanyisha kazi ngumu, ya kiukatili, waliwatesa. Watoto wao waliuawa. Waliwafanyia tu mambo ambayo si mzuri. Lakini leo tunapata hakikisho kwamba Mungu mwenyewe anakuja kuwatoa katika hizo vitu. Tumainie Mungu. Mateso unayopitia Mungu ataimaliza. Mwenyewe anakuja na programu yake ya kukukomboa wewe. Mungu mwenyewe anakuja na ratiba yake ya kukukomboa wewe. Usikate tamaa, usichoke kusali. Endelea kusali na kumtumainia nani? Mwenyezi Mungu. Kwenye somo letu la leo, Mungu anajitambulisha kwa Musa akisema, alimwambia Musa, mimi ni Mwenyezi Mungu, nilimtokea Abrahamu, Isaka na Yakobo nikijulikana kama Mungu mwenye nguvu, ingawa kwa jina langu Mwenyezi Mungu sikuwajulisha. Kwa hivyo kwa Mose Mungu amejitambulisha zaidi kuliko jinsi alivyojitambulisha kwa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mose amemjua zaidi. Jamani, hata sisi tunamjua Mungu zaidi kuliko mababu zetu kule nyuma ambao hawakumjua Mungu jinsi tunavyomjua. Kwa hivyo tunatarajia tuwe tofauti. Tunatarajia tuwe nini? Tofauti. Tufanye vitu kitofauti. Umesoma Biblia, unashiriki katika misa kila wakati, mapadri wanakufundisha. Tunatarajia wewe uwe unamjua Mungu vizuri kuliko watu huko nyuma. Kwa Kwa hivyo itashangaza sana wewe ukianza kujichanganya. Itashangaza sana wewe ukianza kujiingiza kwa vitu ambavyo sio zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna vile Mungu ametujulisha zaidi kuliko jinsi alivyotujijulisha kwa mababu zetu. Amejijulisha kwetu saizi zaidi, amejitambulisha zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Amejitambulisha nini? Zaidi. Kaongeza tena, nilifanya agano nao kwamba nitawapa nchi ya Kanaani ambako waliishi kama wageni. Mungu alifanya agano na babu zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo. Hiyo agano inatushika hata na sisi kupitia kwenye hiyo covenant, kwenye hiyo agano, hata sisi tunaenda kubarikiwa, sababu sisi ni wazao wa Abrahamu. Kwa hivyo aliyoyasema Mungu wakati wa agano inatuhusu hata na sisi. Inatuhusu hata na sisi. Mungu aliahidi kutupa nchi ya nini? Ya Kanaani. Zaidi ya hayo, nimesikia kilio cha Waisraeli ambao wamelazimishwa kufanya kazi za kitumwa na Wamisri, nikalikumbuka agano langu. Waisraeli walipokuwa wanateswa na kufanyishwa kazi za kitumwa, walimlilia Mwenyezi Mungu. Na Mungu anasema alisikia kilio chao, akakumbuka kwamba hey, hawa ni watu wa agano. Hata sisi tunapopitia kwenye changamoto, kumbuka tu kumlilia Mwenyezi Mungu. Atakumbuka agano. Atakumbuka agano na atakutetea. Atakumbuka agano na atakutetea katika maisha yako.
Atakumbuka agano na atajibu maombi yako. Kwa hivyo tuwe watu wa kumlilia Mungu, na kumlilia Mungu ni kusali. Kumlilia Mungu ni kufanya nini? Ni kusali. Kwa hiyo waambie Waisraeli hivi, mimi ni Mwenyezi Mungu, mimi nitawatoa katika nira mlizowekewa na Wamisri. Mungu atakukomboa, mwana Padre Pio. Atakutoa kwenye utumwa. Atakutoa kwenye utumwa. Huyu ni Mungu anayeokoa. Kwa hivyo anatuma ujumbe kwamba atakukomboa. Atakutoa kwenye hayo mateso. Kwa hivyo usihofu. Kwa hivyo usihofu, usikate tamaa, mtumainie Mungu. Msadiki Mungu. Atakutetea na kutoa kwenye hizo vitu. Nitaunyosha mkono wangu wenye nguvu na kuwaadhibu vikali wa Misri na kuwakomboa nyinyi. Wanaokutesa wataadhibiwa. Wanaokutesa wataadhibiwa, ila wewe utakombolewa. Nitawafanyeni kuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Mungu anapotufanya tuwe watu wake, yani anaenda kutuhakikishia ulinzi. Hakuna kitu kitashika watu wake, naye ni Mungu wetu. Kwa hivyo sisi tumwabudu.
Hivyo sisi tufanye nini? Tumwabudu. Nyinyi mtatambua kuwa mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, niliyewatoa katika nira za Wamisri. Mtatambua. Nami nitawapeleka katika nchi ile niliyoapa kumpa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mungu atatufikisha kwenye nchi ya nini? Ya ahadi. Sisi ndio tutafaidika ile ahadi ambayo Mungu aliwapa mababu zetu. Mose akawaeleza Waisraeli maneno hayo, lakini wao hawakumsikiliza kwa sababu walikuwa wamekufa moyo kutokana na utumwa mkali. Waisraeli hawakumsikiliza Mose, walikuwa wamekufa moyo. Usikufe moyo, usikate tamaa. Mungu yuko na atakutetea. Mungu yuko na atakupigania katika maisha. Changamoto zipo, lakini Mungu yuko, atakutetea. Kwa hivyo tumwamini huyu Mungu ambaye anaenda kututoa katika mikono za Wamisri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa somo ambalo umetupa. Umetupa matumaini makubwa. Kwamba unaenda kututoa katika mikono ya Wamisri, mikono ya utumwa. Na pia umetufanya sisi ni watu wako, watoto wako, na wewe ni Mungu wetu. Kutana na mahitaji yetu. Kutana na nia zetu tofauti katika maisha. Tukomboe, tupe amani na tupe baraka katika mikononi mwetu. Katika hilo jina takatifu la Kristo, tunakataa roho ya kukufa moyo, kukata tamaa, na ikataa katika jina takatifu la Kristo. Kwa vyovyote vile tusije tukakata tamaa. Tunaomba Mungu tuzidi kukusadiki na tuzidi kukutumikia. Fungua njia zetu na tubariki na tubariki kabisa. Tupe amani na tujalie mahitaji yetu ya kila siku. Tunakutumainia na kutegemea wewe. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu.
Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tusikate tamaa katika maisha, si tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria na pia zidi kutuombea ili maisha yetu yafunguke, njia zetu zifunguke, tuendelee kumwabudu Mungu, kumsikiliza Mungu na kumtumainia kila wakati. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana, Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mbarikiwe sana.